Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma. Baba amemtuma Mwana, Roho Mtakatifu amemtuma Mwana. Naomba usikize vizuri hapo. Hawezi kuwa sio Mungu eti leo amtume mwana. Mwana ametumwa na Baba, mwana ametumwa na Roho nani?
Mtakatifu.
Angalia kwenye kufanyika mwili, the incarnation of Jesus. Nenda kwenye kitabu kile cha Luka sura ya kwanza, so mstari wa 35, uone uhusika wa Baba, uone uhusika wa Roho Mtakatifu katika kufanyika mwili tumboni mwa Mariamu. So
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, kwa nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli,
akamwambia, atakuja juu yako, nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Watu wanafikiri kuitwa mwana wa Mungu ni kubeba ubinadamu. Hapana, ni kuhusika kwa nguvu zake aliye juu. Anazungumzia juu ya Baba na kuhusika kwa Roho Mtakatifu juu. Yaani Baba na Roho Mtakatifu ndicho kinachofanya na ajulishwe hapa, kitaitwa mtakatifu Bwana. Lakini angalia siku anabatizwa, Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Siku Mungu mwana katika mto Yordan, angalia kilichofanyika.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake, Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, Huyu ni mwanangu pendwa wangu, nayependezwa naye.
Toka majini, aha, funukia, Roho wa Mungu akashuka kama hua juu yake. Sauti ikasema, huyu ni nani? Pendwa wangu, nayependezwa Naye. Roho Mtakatifu na sauti ya Baba. Usisahau siku zote Baba haonekani. Nilisoma hilo swala jana, kwa maana utasikia tu sauti. Roho Mtakatifu anadhihirika katika maumbile kadha wa kadha, maana pia hatujajulishwa nature yake. Aliyefunuliwa ni mwana peke yake. Kwa hiyo kwenye ubatizo wake Baba, ubatizo wake Roho Mtakatifu. Angalia juu ya kifo chake. Ukisoma kwenye ile Wakorintho ya pili sura ile ya 5 mstari wa 18 na 19, anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sikiliza vizuri, kwa sababu ni vizuri lazima ufahamu. Lakini nenda Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, uone anavyotaja uhusika wa Roho Mtakatifu katika mateso ya Kalvari. Baba alikuwa ndani ya mwana, Roho Mtakatifu alikuwepo pale. Yaani sio tu kufanyika mwili, lakini pia kifo chake Kalvari. Soma Petro ya kwanza sura ya kwanza na mstari wa 11.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo, aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso
ndio Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo,
yatakayompata Kristo, na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Na utukufu utakapofuata baada ya hayo. Unaona kila stage, kila hatua Baba, na unaona pia Roho Mtakatifu. Na ndipo hata ukisoma utaona kufuka kwake Roho Mtakatifu amehusika, Baba amehusika. Unaiona kwenye Matendo 5:32, unaenda unaona kwenye Warumi 8:11, unaenda yani kwa mafungu mengi unaona Roho Mtakatifu, unaona Baba.